Zote zinaangazia mfumo wa elimu ambao utawatayarisha watoto wetu na wale ambao tunakuza kupitia kwa elimu kuwa tayari kupambana na kujiunga na idara na mazingira ya utendaji kazi yanayohitaji mbinu fulani, yanayohitaji uzoefu fulani. Basi sawa, tukakubaliana sisi wote na tumefuatilia hii tangu Vision 2030 vile tutaenda, tukakuja transition ya CBC. Tumefanya consultations kila mahali na sekta zote vile tutafanya haya maneno ya competence based education and so on. Tukakubaliana sasa tuanze, tukafanya transition, tukafanya mpango. Shida ambayo tuko nayo saa hii ni kwamba wakubwa wa serikali hawakutilia maanani mpango wa CBC. They are not implementing the curriculum properly, na badala ya kuangazia mambo na masuala ya elimu ni siasa tu kila siku juu ya magari na kupoteza pesa ya budget badala ya kutumia hiyo pesa kwa elimu. Sasa walimu wanahangaika, hakuna pesa ya kutosha kwa shule, hatujatayarisha content vilivyo na mambo kama hayo. Shida ya idara ya elimu saa hii ni usimamizi mbaya. It's as simple as that. And bad implementation. Just simply bad and incompetent leadership. Hakuna kitu ingine. Kenya hii haina shida. Haina shida ya watu, haina shida ya pesa, haina shida. Ile shida iko hapa ni ufisadi na usimamizi mbaya. Na kama hawa wangefuatilia huu mpango vile tuliuanza na utekelezaji wa curriculum muendelee mzuri vile unatakiwa, hatungekuwa na shida. Mimi sioni shida inatokea wapi. Shida ni kwamba wewe, nikuulize ndugu yangu, uko na watoto wa kusomesha kwa shule nchi ya Kenya, unajaza viongozi wa kina mama 12,000 State House, unawapea kila mtu shilingi 10,000. That's 120 million. Una randaranda nchi kila mahali unaenda ni unahonga watu kukusikiza because watu hawataki kukusikiza. Hizo pesa zote zinatumika kuhonga watu. Si ndio hizo pesa zinatakiwa kwenda kwa elimu? Sasa badala ya kuelimisha watoto wetu ni kuhonga watu watusikize ili tuweke mfano eti tunapendwa na watu na tunajua ukweli watu hawatupendi. Sasa unajua hiyo ndio shida tuko nayo. Kwa hivyo that is why I'm saying Wakenya tutafute serikali ambayo tunaweza kuamini, watu ambao wanaweza kutufanyia kazi. Wanaamuka asubuhi wanaenda kufanya kazi. Mimi siwezi kutumia pesa ya budget eti kwenda kufurahisha watu huko, kuhonga watu kila siku. Itaenda kwa shule na tutasimamia shule vizuri ili kila mzazi na mwalimu na yule ambaye anahusika anaelewa kwamba levies, unajua ile shida kubwa, kwa sababu walimu sasa wameachiliwa, hawapewi pesa, inawabidi wao na kamati za shule kutafuta namna watakavyoweka watoto kwa shule kwa miezi 3 kwa tamu. Sasa wengine inawabidi wanaweka levies, inawabidi wanaweka mambo mengine. Hiyo mambo yote inakuja kwa mzazi mwishowe. Wiki iliyopita wakati nilikuwa nazungumza na waandishi wengine wa habari, nilikuwa nawaambia hivi, nimeangalia fee schedule ya shule zingine za kitaifa, shilingi 110,000 kwa mwaka. Ukitoa mzazi pale Malakisi ataweza namna gani kulipa hiyo? And hii yote imetokana na usimamizi mbaya wa sekta ya elimu. Tafadhali mimi nawaomba hata viongozi wetu tuwe watu wa huruma, tuhurumie wazazi na Wakenya, tutoe huu mzigo wa kusimamia elimu vibaya.
Katika sekta ya sukari tukiwa tungali tunazungukia hapo, hivi majuzi tani ilirudishwa chini kutoka shilingi 5,700 hadi shilingi 5,500. Kando na hapo, kuna wale ambao wanasema kwamba kuna watu wanaagiza.